So kuna swali moja nataka kujua. Upande wa serikali unasimamia kwamba walishinda na upande wa upinzani unasimamia kwamba wako na haki wa kuandamana. Kama kiongozi wa dini, unafikiria suluhisho la kudumu litatoka wapi? Kwa sababu haya mambo labda wananchi hawataki yajirudie.
Hii si mara ya kwanza anayeshindwa kufanza, na hakuna mwingine isipokuwa ni Raila, na kufuata njia ya mwafaka ambayo kwamba yeye haitaki, anaifuata. Akitopewa yeye haki, basi ana resort kwa maandamano. Sasa ameshindwa, ameona kwamba sasa mimi sina budi yoyote, lazima niende kotini. Akaenda kotini, mahakama kuu ikakata, hakuweza kutoa ushahidi. Sasa imekuwa amekuja ameketi mara ya kwanza, amenyamaza kimya, asema nimekubali ushindi, kushindwa, japokuwa si kuamini. Ikawa rais atakwenda Nyanza, akawaambia watu wake waende wampokee rais na afu wafanye kazi na rais. Watu wasahau haya maneno. Wewe umeshindwa na humkubali huyu ni rais, wawaambia magavana wako, waambia wabunge wako wafanye naye kazi. Mara aka usingizini akaamka asema amesikia whistleblower, ni mtu amemwambia usingizini, hatumuisi shetani, hatumjui nani. Whistleblower amwambia bwana, wewe umeshinda kwa kura kadhaa, nini twataka sava ifunguliwe. Swali lile lile walilitaka wale kokotini, wakaambiwa sasa kuna shida gani? Oh, kuna hacking ilifanywa. Sawa, hacking imefanywa kwenye sava. Je, kwenye manual pia imefanywa?
Yeah, yote
Zile karatasi zilokuja na watu ndio hesabu ya sava.
Yote yamefanyika. Mwisho wa siku tumeona mahakama ilipitisha, rais akaapishwa, lakini tatizo ambalo liko saizi ni kwamba ni maandamano. Gani suluhu ya jambo hili kutoka kwa pande zote mbili? Kwa sababu mwisho wa siku na wananchi wanataka kufanya kazi.
Hakuna suluhu, kwa sababu ikiwa masala ya kuwa vitu vipande viteremke bei, vitu viliviteremka kuliko wakati ule kabla ya kura. Mfuko wa unga ulikuwa ni 280, sasa leo ni 180, bado itateremka. Mafuta ya kupikia yalikuwa juu, sasa yameteremka. Na yajaribu, serikali bado ni changa. Kaeni chini mutuoneshe njia ya kuteremsha vyakula, msituambie habari ya sava.
Mzee wangu, kama kiongozi wa dini, maoni yako mawili kwa viongozi ili angalau kutuliza joto la nchi kwa sasa hivi.
Nawaambia watu wote, hili ni jukumu letu sisi, ni kuwapeleka wanasiasa tutakavyo sisi, na tutakavyo sisi ni amani, na amani haitopatikana kwa maandamano. Haiteremsha bei, haitoteremka kwa sababu ya maandamano. Njaa haitaondoka kwa sababu ya maandamano. Yote hayo yatapatikana kwa amani, na amani inapotea kiasi cha kwamba mpaka misikiti na makanisa yachomwa. Kwa hivyo tujamani, tuacheni maandamano, tuangalie njia mwafaka ya kuweza kuwaweka hawa watu na kuangalia mada gani. Ikiwa ni masala ya vyakula, tukaeni chini. Sawa.
Nimeshukuru sana mzee wangu, shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa FocusBar TV, leo tuko Mombasa, especially for Jesus. Kulikuwa na press briefing kuhusu swala zima la uchomaji wa nyumba za ibada ambao ilifanyika jana sehemu za Nairobi kutokana na maandamano. So nilitaka kujua kwamba viongozi kama wa dini kwa swala hili zima ambalo lilifanyika, Gani suluhu ya hili jambo? Kwa sababu mwisho wa siku tunahitaji haya mambo yaishe na shughuli zirudi kama kawaida. Ni kweli tuliona kwamba kura zilipigwa, kiongozi akatawazwa, mwenye kushindwa akashindwa na akasema ameshindwa, lakini bado kumeendelea kuwa na vurugu za maandamano. Gani suluhu ya kudumu? Kwanza jina lako?
Kwa jina naitwa Bishop Daktari Paul Mwaura wa Pentecostal Worship Ministries na pia mshauri wa Pastors Fellowship Mombasa PMPF. Na suluhisho ni simple ndugu yangu, kwa haya yametokea, maana chochote ambacho kimeletwa na mwanadamu, mwanadamu ndiye atakimaliza, na kile kimeletwa na Mungu, Mungu atakimaliza. Suluhisho la hili ni kuacha maandamano na watu waketi chini wasuluhishe zile za kusuluhisha, na kama hakuna la kusuluhisha wenyewe, kuna mahakama itawasaidia. Hizo ndizo vyombo ambavyo tumepewa kwa ajili ya kusuluhisha matatizo. Kama ni la siasa, limalizwe kisiasa. Kama ni la kidini, lisiingiliwe, maana mwanasiasa hawezi kuingilia masuala ya kidini. Kuchoma msikiti au kusoma kanisa, hiyo inaongeza, ni kama kwenda kuzima moto wakati unatumia mafuta, huwezi. Kwa hivyo kuchoma msikiti huko unagonganisha sasa watu, kuchoma kanisa unagonganisha watu. Kwa hivyo tunaomba wanasiasa, mahali mmefika sasa ni mwisho. Maandamano hayo ambayo ilitakiwa iwe ya amani imekuwa mchana, sasa inaenda mpaka usiku, ndiko hiyo inachomwa. Sasa ni tunauliza kinara wa ODM Raila, uitishe maandamano haya, hiyo ndiyo itakuwa suluhisho.
Mchungaji, wanakuita nani?
Wananiita Zekaria Mwagandi, ni askofu wa kanisa la Glorious River na pia ni mwenyekiti kwa sasa wa Mombasa Pastors Fellowship.
Naam. Okay.
Naam.
Nilikuwa nauliza kuna kama mchungaji ambavyo amesema kwamba suluhu labda lipatikane mahakamani kama ni la kimahakama na kama la kisiasa limalizike kisiasa. Lakini chanzo cha haya yote tunajua kwamba walienda mahakamani na upande wa kiongozi wa upinzani, upande wa kisiasa anasema kwamba hawezi akalifuata kisiasa kwa sababu viongozi wake, wajumbe wake wamenunuliwa, ndio maana ameresolve kwenda mtaani. Gani maoni yako? Kwa sababu mwisho wa siku tunataka vurugu hizi ziishe ili wananchi warudi makazini, biashara ziendelee kama kawaida.
Naam.
Suluhisho la kudumu ya haya mambo yanaweza yakapatikana wapi?
Ni muhimu kukumbuka kwamba uti wa mgongo wa taifa hili ni amani. Maendeleo ya aina yoyote, suluhu za jinsi yoyote zapatikana wakati watu wamekubaliana kutofautiana ili wakubaliane. Na ambapo jambo hili kulipeleka mahakamani na kwingineko ni sawa, maana sheria itachukua mkondo wake. Na hilo ndilo jambo ambalo lilifanyika, ila mbona bado kuna vurugu. Kwa hiyo ili kusitisha vurugu hii, tutambue ya kwamba katika yote tunachokitaka ni amani. Na wanavyosema haiji ila kwa ncha ya upanga, ina maana kuna ugumu kuitafuta, lakini hatimaye inaweza ikapatikana.
Naam. Naam.
Huyu na ameze kiburi chake cha kusema mimi sitakaa na huyu ama mimi nami lazima hiki kifanyike. Ni muhimu kama viongozi kutambua kwamba misimamo mikali inachochea vita tu na uhasama mwingi kama tunavyoona.
Naam.
Hilo ni la kwanza. Pili, amani inapatikana kwa Mungu kama sote tujuavyo.
Naam.
Na ikiwa maabadi ama nyumba za kumwabudia huyo Mungu twazichoma, sasa hii amani tutaipataje pasipo kumuuliza huyo Mungu mule nyumbani mwake? Kwa hiyo maabadi yaheshimiwe na kila mtu. Unaweza tukatofautiana, huyo akashika panga, huyo akashika jembe, lakini usiende kulima msikiti wala kanisa.
Naam.
Yaani maabadi na yaheshimike. Kwa hiyo mambo yangu ni hayo mawili, kwamba tukumbuke amani ndiyo uti wa mgongo wa taifa hili.
Naam.
Pili, kwa vyovyote vile tumpe Mungu heshima kwa kuheshimu maabadi.
Swala hili tunataka amani ipatikane.
Naam.
Kinachofanyika sasa, kinachotakiwa kufanyika ili amani irudi baina ya viongozi vile, kwa sababu mwisho wa siku Itatokea tu, amani itakuja tu kama viongozi hao ili wataweza kuwa na uhusiano mwema. Nini wafanye cha mwisho?
Tunavyotaka ni wakae pamoja, wafanye kitu Waingereza wanaita dialogue.
Okay.
Wajadiliane, wapatane wao kwa wao, kwa sababu katika Biblia, nikiongea kama mhubiri, ni kwamba Mungu mwenyewe anasema njoni tusemezane.
Naam.
Kwa hiyo wakae chini wasemezane.
Naam.
Ni kweli mimi nilishinda, ni kweli mimi nilishindwa, ama vyovyote vile, lakini wawe na muda wa kusemezana hao wawili ama makundi hayo mawili, ili lipatikane suluhisho badala ya kwenda mitaani kufanya kinachoendelea sasa. Wangetulia hao wawili ama wachache tu kutoka pande zote mbili, tusingeshuhudia kile tunachokishuhudia kwa sasa hivi.
Naam.
Kwa hiyo kuwe na muda wa masemezano.
Masemezano. Na daktari, labda wazo lako la mwisho kwa viongozi ili kuhakikisha kwamba wanasitisha moto ambao kwa sasa hivi unaweza kusema kwa nchi hii umewaka.
Ninarudia tu maneno yaliyozungumzwa hapa na askofu ya kwamba wameze kiburi, maana nchi ni kubwa kuliko wao, na waone mioyo ile inakufa.
Naam.
Kuna mioyo imekufa, kile unadai unaweza pewa baadaye, lakini mioyo hiyo ilikufa itarudishwa na nani? Kile cha muhimu ni kujua kuna watu wanakufa, kuna mali inaharibika, kuna watu wanaumizwa, wengine wako mahospitali. Sasa kile cha muhimu ni wewe hurumie watu hawa. Unafika mahali ambako hata kama ni kujinyima, si lazima uwe rais au si lazima ukose kuwa rais.
Naam.
Wewe ni ujue ya kwamba for the sake ya watu wa wananchi, teremka chini. Yule naye mwingine asiseme siwezi kukaa na huyo, kaa naye musikilize. Unataka nini? Nili shida. Ulienda mahakamani, mahakama ikasema. Sasa kile cha muhimu ni hao wawili wasikilize, ni Wakenya. Kwa nini wawe na misimamo mikali? Rais kubali kukaa na upinzani, na wewe wa upinzani ukubali yale mambo ambayo hamwezi mkakubaliana kisheria itakubalianwa, maana sheria italeta suluhisho, na ikileta suluhisho ukubali. Sasa ni ukubali, wananchi wanakufa, mali inaharibika, na haiharibiki sasa kwa upande mmoja, inaharibika pande nyingi. Ikiwa imefikia mahali hapo, tunaona moto ukichomwa, kundi hili na hili likiingiliana kupigana, sasa mnataka kuleta furugu na nyinyi wenyewe mko salama salamini, ni makosa. Nyumba ya Mungu mahali watu wangekimbilia, ndipo sasa mnakimbia inachomwa. Tutakimbilia wapi? Yeah.
Mchungaji, tunashukuru sana kwa maoni yenu.
Asante.
Tunashukuru sana.
Asante.
Mtazamaji wa FocusBar TV, hao ni maoni ya wachungaji mabishop kutoka Mombasa kwamba tunahitaji amani katika nchi hii na suluhu litapatikana katika maongezi ama dialogue. Kaa na FocusBar TV ili tuweze kuhabarisha na mengi zaidi.